Wafilisi muda wao adhimu wa kufurahia wao na kuishi pamoja na familia zao, ulezi wa watoto wao na hata shughuli za maendeleo ya familia ikiwemo ujenzi wa nyumba zao binafsi. Ndiyo sababu wanapostaafu tunawafidia japo kwa kiasi kidogo ambacho kwa kweli bado hakilingani na mchango mkubwa wanaotoa kwa taifa hili. Kuwajengea nyumba ni sehemu tu ya shukrani kwetu kwao, yani token of appreciation. Mheshimiwa Rais, nyumba unayokabidhi leo ni nyumba tatu kukamilishwa na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Tayari ofisi yako imekwisha kabidhi nyumba za marais wastaafu watatu. Nyumba ya Rais wa awamu ya pili, Rais Ali Hassan Mwinyi, na hayati Rais Benjamin William Mkapa, ambazo tayari zimekwisha kabidhiwa, pamoja na nyumba ya Baba wa Taifa ambayo ilikabidhiwa na Jeshi la Wananchi la Tanzania.
Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kitendo cha leo kwa serikali unayoiongoza cha kunikabidhi nyumba hii. Imeelezwa vizuri, si kwa upendeleo, bali ni kwa stahili yangu kama rais mstaafu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Nashukuru serikali kwa moyo wa upendo kunijengea nyumba hii kubwa na nzuri. Ni kubwa kiasi kwamba mpaka na mwingine natishika, lakini mwanadamu unapokea kile ulichojaliwa na kile wenzako wamekufikiria kwamba wakutunuku. Natoa pongezi za dhati kabisa kwa mtangulizi wako hayati John Magufuli kwa uamuzi wake wa kunijengea nyumba hii. Najua ni haki yangu ya kisheria, lakini kukumbukwa, kujengewa ni kitendo cha upendo. Ningeamua kutokujenga sasa, nisingewauliza, ningeendelea kusubiri. Tunashukuru mmenijengea, basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu wenu. Asanteni sana tena sana.